Hiyo barabara nimeanzisha kilomita karibu 170, na mimi nimesema kabla ya June next year hiyo barabara tutakuwa tumekamilisha, tumefungua, inatembea. Je, mnanielewa? Tuko na barabara nyingi, tuko na barabara za Othaya almost 46 kilometers. Tumefikisha almost 40%. Nimeweka pesa ya kutosha, nimekubaliana na Mheshimiwa Wainaina Wambugu ya kwamba hizo barabara lazima tumekamilishe. Nilikuwa huko juzi. Tumekubaliana na mjumbe wa Kieni ya kwamba barabara za Kieni we have almost barabara za Kieni huko tumeweka pesa ya kutosha, tutazikamilisha. Nimefanya mkutano na yeye. Hii Mathira yetu hii, si mimi ni mkaaji wa hapa Mathira? Eh? Hii Mathira yetu hii tumekubaliana barabara hizi zote, na nimeambia huyu mbunge wetu, eh? Hata nilikuwa namlalamikia ya kwamba hii barabara isikwame hapo, nataka isukumwe mahali pale. Ule deputy wangu wa zamani nilitengenezea yeye barabara ikafika kwake, si ndio? Kwani barabara ya kwenda kwa Rigathi nani ametengeneza? Si mimi ndio nimetengeneza? Alafu so unajua hata saa zingine ukiona saa zingine namwambia ule mwingine, ule mtu ya kwenda huko, ule mtu ya Tseikuru ya 40 years, si alikuwa naibu ya rais ya Mheshimiwa Kibaki? Mimi nataka niwaulize watu wa Nyeri, kama huyo mtu angemuuliza tu Rais Kibaki, tafadhali barabara ya kwenda kwangu ya vumbi, si Kibaki angemjengea? Kwani Kibaki alikuwa mtu mbaya? Si alikuwa mtu muungwana? Lakini unajua akili ni shida. Problem kubwa. Sasa nyinyi watu wa Nyeri, mimi nataka niwaulize. Eh? Mimi nilikuwa waziri wa kilimo wa Mheshimiwa Kibaki, si ndio? Nikiwa waziri wa kilimo wa Kibaki nilikuja hapa mara nyingi. Mambo ya kilimo nilikuja, mambo ya kanisa nilikuja, tukajenga makanisa na nyinyi, nikakuja tukajenga mashule na nyinyi, ama namna gani? Si ni kweli? Yule alikuwa naibu wa rais wa Kibaki, si alikuwa mtu si akungeti, hata hakuja hapa Harambee, hakuja shule, hajajituma anything. Mpaka hata barabara ya kwenda kwake bado ni vumbi. Alafu wewe mtu ya Nyeri, mimi nataka nikuulize, mtu hana akili ya kupanga barabara ya kwenda kwake, atakuwa na akili gani ya kupanga barabara ya kuja kwako? Hakuna akili ya kupanga anything. So let us not waste our time. These people, they don't know anything. Ni watu tu bure. Anyway, wacha nisiseme sana. Hawa ni watu viongozi pia. Tuko pamoja jameni? So barabara zenu watu wa Nyeri, nataka munisikize kutoka kwangu. Barabara zenu tutatengeneza. Na sio ile tumeanzisha peke yake. Barabara zinaendelea hapa Nyeri ni 700 kilometers, lakini katika ile mpango yangu ya 28,000 tunataka tuwaongezee barabara ingine kilomita 500 ya watu wa Nyeri. Na nitaketi chini na hawa viongozi wenu tukubaliane hizo priority list ya barabara mpya za Nyeri ni gani. Barabara ya Mau Mau Lot 3 ya kuunganisha Othaya, Kieni, Othaya pamoja na Kieni hapa kilomita 100. Hiyo barabara ya Lot 3 ya Mau Mau imefika almost 60%. Imebaki sehemu kidogo. I want to give you my assurance, tumeweka pesa shilingi bilioni 2 kwa ile barabara zote Rais Uhuru Kenyatta alianzisha kilomita 600 ya Mau Mau hapa Mlima Kenya. Nimeweka pesa kuongeza hiyo Mau Mau Roads. Wacha niseme hapo, Mau Mau Roads nilipata ikiwa 20%, si ndio? Uhuru Kenyatta alianzisha akajenga 20% akaretire. Mimi nimekuja saa hizi hizo barabara zote za Mau Mau iko between 60 and 70%, na kabla ya next year nitakuwa nimekamilisha zote. Tunaelewana? So hakuna barabara ama project itakwama hapa mimi nikiweko. That is my job, kuhakikisha ya kwamba tunazikamilisha. Na nimesema hospitali yetu ya Mwai Kibaki hapa hapo Othaya tulijenga, nikakuta kidogo iko na mahali ya kurekebisha. Nimetengeneza board mpya ya Mwai Kibaki Hospital na nimeweka pesa shilingi bilioni 1 kujenga another wing. Juzi nilikuwa Nyeri, huyu governor mheshimiwa wangu Bwana Mathenge TMM wakaniambia ya kwamba PGH, ile hospitali kubwa ya Nyeri, iko chini, na iko chini kweli. Nikakubali ya kwamba nitawapatia shilingi milioni 5 ya milioni 500, milioni 500 ya kuupgrade. Lakini wakati nilifika ofisini wakaniambia ya kwamba walifanya mchoro namna hii namna hii namna hii, ikasemekana 500 million pengine haitatosha. Nimeongeza iwe shilingi bilioni 1 ya kuinua hospitali ya PGH. Nyinyi mnanielewa? Tulikubaliana na nyinyi ya kwamba ile program ya stima, neguo, ile program ya stima ilikuwa kidogo imeenda chini. Nyinyi mlinipatia muungwana anaitwa Alex Wachira, yuko hapa. Huyu kijana wenu ni mtu wa bidii, yeye ni PS wangu wa kuunganisha stima. In 3 years, huyu ataconfirm, in 3 years tumeunganisha manyumba 32,000 hapa Nyeri na huyu muungwana, na tuko na pesa yenu 1.4 billion ya kusukuma hiyo kazi isonge mbele. Na Bwana Wachira, usinikosanishe na hiyo watu please. Hao watu wanataka stima kwao. Kuna watu hawajafikiwa na stima, si ndio? Si huyu jamaa nisaidie, unisukumie kabisa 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 kabisa, na pesa ikiisha utakurudi kwangu, nitapangana na wewe ndio tuone vile ya kusonga mbele. Hii Nyeri, nataka msikie watu wa Nyeri, kwa ile program yetu ya housing tumewapatia shilingi bilioni 21, 21 billion pesa. There is no single program in Kenya's history that has put 21 billion in Nyeri County. Tumewapatia bilioni 13 ya affordable housing. Hiyo program inaendelea. Tumewapatia bilioni 3.2 ya kujenga hostels ya watoto 7,200 kuanzia shule yetu ya Kimathi University, shule yetu ya Karatina University na zile TVET ziko hapa na KMTC ziko hapa. Tumewapatia pesa shilingi bilioni 1.8 ya kujenga masoko 18 hapa Nyeri. That is money we have allocated and the programs are going on. Tumekubaliana tunaendelea namna hiyo. Tumekubaliana vile vile ya kwamba zile programs zingine zote tutahakikisha kwamba zinatembea. So watu wa Nyeri, mimi nataka nimalizie kwa kusema hivi. Nyinyi ni viongozi wa chama ya UDA pale mashinani. Tuliunda hii serikali ya UDA na Kenya Kwanza pamoja na nyinyi. Hii kazi nimewaeleza hapa, sio ya kwamba inafanyika Nyeri peke yake. Inafanyika Nyeri, inafanyika Mlima Kenya, inafanyika Pwani, inafanyika Bonde la Ufa, inafanyika Western, inafanyika Nyanza, inafanyika Northeastern, inafanyika kila mahali. Barabara ya kuunganisha Northeastern na Kenya tunajenga kilomita 700 kutoka Isiolo mpaka Mandera kuunganisha Kenya.
Tunajenga reli. Ile reli ilikwama pale Naivasha, naenda kuanzisha next month, mwezi wa pili. Niende Kisumu, iende Malaba, iende Uganda. Airport ambayo imetusumbua miaka yote, nilitangaza jana ya kwamba tunaanzisha, na kabla ya mwezi wa 4, mwezi wa 5 tutakuwa tumeanza kujenga hiyo airport, kwa sababu lazima tubadilishe Kenya. Nyinyi mnanielewa jameni? Na ndio mimi nawauliza watu wa Nyeri, mimi niko tayari, mimi nimepangana na nyinyi, na kama kuna mtu anafikiria ati ataharibu urafiki mimi nimejenga pamoja na nyinyi, huyo ni mtu anaota ndoto ya mchana. Mimi siwachani na nyinyi. Muanze kujipanga. Mimi siwachani na nyinyi. Mjipange. Nyinyi mnanielewa? Kwa vyovyote, juu chini, kulia kushoto, mbele na nyuma, hatuwachani, tunatembea pamoja. Yaani sasa niwaulize nyinyi watu wa Nyeri, kweli mimi nimetembea hapa nikiwa waziri wa kilimo wa Mwai Kibaki. Mimi nimetembea hapa nikiwa deputy wa Uhuru Kenyatta. Mashule tumejenga pamoja. Makanisa tumejenga pamoja. Miradi tumefanya pamoja. Ati alafu ati mtu akuje hapo aseme oh, Kasongo one term must go, ati ndio urafiki yetu iharibike? Hiyo ni kuota ndoto ya mchana. Sijui kama tunaelewana my friends. Tuko pamoja? Sikizeni watu wa Nyeri. Mungu amenisaidia kwa kura zenu nikawa kiongozi wa Kenya. Si ndio? Na tuko na mpango ya kubadilisha taifa letu. Na mimi nataka mjue, uongozi, siasa, maendeleo haifanywi na makelele, haifanywi na chuki, haifanywi na kiburi, haifanywi na ukabila. Inafanywa na unyenyekevu, inafanywa na uvumilivu, inafanywa na kujituma, inafanywa na kuunganisha Wakenya, na inafanywa na kuunganisha taifa lote la Kenya. Nyinyi mnanielewa? Urafiki inatengenezwa. Mimi mumenipatia kura zenu. Ni kweli ama si kweli? Kwa sababu ya urafiki tumejenga, sio kwa sababu ya uadui. Si kulikuwa na uadui mara zingine, lakini tumerekebisha mpaka imekuwa urafiki. Mkanipatia kura zenu, Wakenya wakanichagua, nikawa kiongozi wa taifa hii. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba uongozi katika taifa letu la Kenya, maendeleo katika taifa letu la Kenya haiwezi kutengenezwa kwa fujo, kelele, chuki, ukabila, vita. That cannot make any leadership. It cannot foster any unity and it cannot create any nation. Mnanielewa? Kwa hivyo mimi nataka mjue tunatembea hii safari pamoja. Na mimi sio mtu ambaye nimeharibu nafasi yenu. Mimi sijaharibu kura zenu. Mimi sijaharibu nafasi mmenipatia. Yale mambo yote nimesema hapa mnaweza kuthibitisha. Tunaelewana? Na sio hiyo peke yake. Mbali na timu yetu, pia nimetafuta urafiki na watu wengine wengi wa Kenya, ndio tuweze kuwa na umoja, ndio kazi yetu iwe rahisi Ya kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Nyinyi mnanielewa? Nataka mnisikize vizuri. Nataka mnisikize vizuri. Kuna changamoto mingi Kenya. Lakini ndani ya hiyo changamoto pia kuna nafasi. In the middle of the challenges we have as a nation, therein exists opportunities for us as a nation. Hata wakati tulikuwa na changamoto ya mambo ya taifa letu la Kenya, pale ndani kukatokea opportunity ya kuunda serikali ya kuwajumuisha Wakenya wote. Leo tuko na serikali ya broad based. Mmewahi kuona maandamano mengine kwa barabara? Mmeona fujo inaendelea? Mmesikia kelele inapigwa? Yes, kwa sababu inside the challenges that we have, we must look for opportunity to take Kenya forward so that we don't succumb to the challenges we have as a nation. Instead, we must look for where is the opportunity even in the middle of any challenge to move the country forward. Sikizeni, mbali na chama ya UDA na Kenya Kwanza, hata wale hawakutupigia kura, hata wale walikuwa wanapinga sisi, safari hii watapiga kura na sisi. Mumesikia? Naona, wacha nirudie. Wacha nirudie. Nimewaambia siasa, uongozi, maendeleo haitengenezwi na makelele, na fujo, na uadui, na chuki, na mambo ya ukabila. Siasa, uongozi na maendeleo inatengenezwa na urafiki, na utangamano, na ushirikiano, na mambo ya kuunganisha taifa. That is how leadership, development and politics is played. Mimi nikikosa kura ya Nyanza, kura ya Nyanza tulipata 2022, tulipata ya Western, tulipata ya Coast, tulipata kidogo. Sasa mimi nataka niwaambie, safari hii 2027 tukikosa ya Nyanza ni kwa sababu ya kuzembea kwetu. Tukikosa ya Western ni kwa sababu hatujajipanga. This time round, nataka mnisikize vizuri. Hii 2027 ile kura tulipata wakati ile, tunataka times 2. Tunaelewana? Neguo kana tiguo? Nĩtũraiguithania? Munanielewa? Wacha nirudie. Wale ambao kwa urafiki na kutumia akili, sio kutumia fujo, sio kutumia makelele, sio kuweka chuki, sio kuweka ukabila, wale hawakupiga na sisi 2022 watapiga na sisi 2027. Tunaelewana? So, na mimi siwezi kubali ati mtu akuja akoroge watu ya Nyeri, awaambie Kasongo sijui nini, must go sijui nini nini hapa, siasa ya bure. Nyinyi mkipima, nyinyi ni watu wazima. Nyinyi mkipima, wale watu mimi nashindana na wao wako na mpango ya, wanaendesha siasa yao ni makelele, siasa yao ni ya chuki, anatukana huyu, unaleta fujo kwa ule, hasira mingi, huyu ni tugunia, ule ni sijui konde sijui nini, ule sijui ni nini. Hiyo, how are you going?
Utajenga siasa, utajenga urafiki, utajenga serikali kwa kutukana watu, kwa kufanya fujo, kwa kugawanya watu, kwa kuendesha ukabila? Please, watu wa Nyeri, please, mimi nawauliza. So hii chama ya UDA mumesikia, mulisikia tulitangaza juzi chama ya UDA. Sasa tutaenda kuketi chini na chama ya ODM tupangane. Haya, kujeni hapa tupange, tutengeneze serikali, Kenya isonge mbele. Kwani shida iko wapi? Shida iko wapi? Si nia ni kuunganisha watu wa Kenya wote. Na mimi nataka niwaeleze, leo tuko na serikali ya broad based. Hakuna kitu wa mlima, watu wa mlima wamepoteza. Barabara ya Nyeri itajengwa, barabara ya Kisumu itajengwa, barabara ya Mombasa itajengwa, kwa sababu tuko na mpango ya kutosha. Shida ya Kenya kwa muda mrefu ni sharing the small cake we have. We now have a strategy on how to bake a bigger cake where everybody is going to share. Sikizeni watu wa Nyeri, program ya housing inaendelea Nyeri. Program ya housing inaendelea in every part of Kenya. Ukienda Mandera, the largest development ni affordable housing. Ukienda Kisumu, the largest program ni affordable housing. Ukikuja Nyeri, ukienda Kiambu, ukienda Nairobi, ukienda Eldoret, ukienda Nakuru. So we can develop the whole of this country equally. Sio lazima mtu mmoja akose ndio mwingine apate. Hapana. We can get it all of us. And that is my plan and that is my strategy. Na nyinyi ndio mlianzisha hii maneno, si ndio? Tulianza kuzima ukabila wapi? Si nyinyi watu wa mlima ndio mlituanzisha kuzima ukabila, mkanipigia kura ama namna gani? Sasa mnataka turudi kwa ukabila ama tuende mbele kuunganisha Kenya? Si tunaenda mbele kuunganisha Kenya? Yes, you voted for me not because of tribe. You voted for me because of the plan and because we had an agenda. Ile kitu mtakuja kuniuliza, si ndio? 2027 ile kitu mtakuja kuniuliza, tulikupatia kazi, wapi report card? Si nimetoa report card hapa ya half term. Mimi niko na report card ya next year. Na ndio nimesema kila kiongozi achaguliwe, sio kwa sura, sio kwa matusi, sio kwa vitimbi, achaguliwe kwa kazi amefanya. Kila kiongozi kuanzia mimi niguo kana tiguo, ama huku Nyeri mnachagua viongozi kwa sababu gani? Si kila mtu achaguliwe kwa sababu ya kazi. Vitimbi, sarakasi, oh, one term, vitimbi ya sijui Kasongo, oh, sarakasi ya one term. Hiyo hapana platform ya kuchaguliwa. Nyinyi mtakuja kutueleza ajenda yenu ni gani, plan yenu ni gani, sera yenu ni gani, kazi gani mmefanya. Hawa wananchi wataamua. Niguo kana tiguo? Tuko pamoja? Tunaelewana watu wa Nyeri? Nyeri hoye! Nyeri hoye! Hebu nione wala wanasema tumekubaliana, tumekubaliana. Harambee! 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 UDA! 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 Tumeelewana? Neguo, si tumesema kazi ni kazi. Kila mtu achaguliwe na track record yake. Kila mtu achaguliwe na ile kazi amefanya. Tumekubaliana? Hakuna haja ya maneno mingi. Sijui nini nini, nini, wanafikiri watafute watu ya kutisha. Sisi hatuwezi kutishwa na kelele na sarakasi na vitimbi. Hapana, hapana, we are focused. Na sikizeni watu wa Nyeri, mimi niko na imani Na mimi najua tuko na uwezo kama taifa ya kutoa Kenya hapa tulipo tuipeleke first world. Na haitachukua muda mrefu. It will not take long. It will not take long. Mkiona ile kazi tumefanya pale NSSF, we have doubled, we are tripling our contribution in NSSF. Mkiona ile kazi inaendelea kwa affordable housing, kwa markets, mkiona ile kazi inaendelea kwa mambo ya SHA, hii Kenya in a very short while itabadilika, tutakuwa first world country. Nimesema kuanzia mwaka huu, na mtaona in the next 2-3 months, miezi miwili, miezi mitatu. Mama kuna mama amesema hapa tunajenga hiyo Talanta Stadium iko tayari, si ndio? Na hatujakopa pesa ya mtu, tumejenga. Bomas ambaye ilikuwa tulizungumzia miaka 30 itakuwa tayari by April. Itakuwa tumejenga the largest conference facility in Southern Africa hapo Bomas. Nyinyi mnanielewa? That is how to transform a nation. Hivyo ndivyo nchi inabadilika. Nchi haibadilishwi kwa vitimbi na sarakasi na chuki na ukabila na kiburi. Hapana. Inabadilishwa na mipango na miradi ya maendeleo na ajenda na sera ya chama. Na ndio sababu hiyo vile tulikubaliana ya kwamba tunapiga kura sio kwa sababu ya kabila ya mtu, tunapiga kura kwa sababu ya mpango na sera ya maendeleo. Vile vile tunasongesha sasa. Nyinyi mnajua ni kwa sababu gani tunatengeneza hii chama. Nataka niwaeleze. Why is this political party important? This political party is important because to transform a nation goes beyond one person. It goes beyond one term. It goes beyond one president. It goes into several years. And that is why a political party is the most important instrument in making sure that we have continuity, in making sure that we consolidate whatever plan for the transformation of a nation in institution of a political party, so that we can implement this manifesto of UDA beyond William Ruto, beyond the next term, into another term and another term as we go into the future. Nyinyi mnanielewa? Sababu hiyo ndio chama ni ya muhimu, kwa sababu inaunganisha Wakenya kuzidi kwa sababu sisi tunatoka dini tofauti, tunatoka communities tofauti, lakini ndani ya political party sisi tunaungana, tunakuwa one team ambaye ni ya kupeleka taifa letu la Kenya mbele. UDA hoye! Watu wa Nyeri mko salama? Tumekubaliana. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tusonge mbele, tusonge mbele? Mnasema tuendelee? Tuendelee mbele. Mwisho kabisa, mimi nataka niwaambie jameni, mimi naomba urafiki yetu ambaye tumejenga iendelee mbele. Mimi nataka niwahakikishie ile kazi mlinipatia nitafanya na bidii, na tutahakikisha kwamba tunabadilisha Kenya, na nitaunganisha hawa viongozi wote na nitaunganisha taifa lote la Kenya, kwa sababu umoja ni nguvu, kutengana ni udhaifu. Tumekubaliana tuendelee pamoja, si ndio? Nyinyi mtachunga chama hapa Nyeri, mtaweka chama imara hapa Nyeri, ndio tuunganishe na Wakenya wale wengine wote. Hebu nione wale wanasema tutajenga chama hapa Nyeri. Harambee! Harambee! UDA! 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 Kazi ni kazi! Kazi ni kazi! Kazi ni kazi! Hey, naona imeshika. Tumekubaliana? Msema tutatembea pamoja, si namna hiyo? Na tafadhali msikuwe na wasiwasi, mimi si mtu wa fujo, mimi sina maneno hiyo ingine yote.
Nyinyi mmejionea wenyewe, si mmejionea wenyewe vile maneno inaendelea hiyo dunia ingine yote, si mmejionea? Si mmejionea? Unajua Waswahili wanasema chema cha jiuza, kwa sababu unaweza kuficha uongo, ufiche uongo, lakini mwisho itajitokeza. Tunaelewana? Si watu wanaongea tu mpaka mmejipimia wenyewe. Ongea, unaongea, unaongea mpaka watu wanagundua, oh, ala, kumbe si vile tulikuwa tunaambiwa. Kumbe ni hivi, maneno ndio hivi. Si nyinyi mnajijazia wenyewe? Si ndio? So sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimesema asante sana. Mimi nawaambia watu wa Nyeri, tuungane, tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Mimi kama vile mlinipatia nafasi na mlisema mlinipatia nafasi sio kwa sababu ya mahali nimetoka, ni kwa sababu ya ajenda ya taifa letu la Kenya, na nitaunganisha taifa letu la Kenya ndio tuweze kutembea pamoja. Mimi nasema asante sana, nawapenda sana, tuihamue, Mwathani amurathime, na Mungu awabariki sana, nawapenda. Asanteni sana and God bless you.
Wapi nduru ya rais wewe?